Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hii nafasi ya kuchangia kwenye bajeti ya serikali yetu. Awali ya yote ni wapongeze mawaziri husika, Daktari Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha, Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango, manaibu wao Mheshimiwa Chande na Mheshimiwa Nyongo kwa namna ambavyo mmewasilisha bajeti hii nzuri ambayo imegusa maeneo mengi katika maendeleo ya nchi yetu. Nawapongezeni kwa kazi hii, na sisi wabunge kazi yetu sasa ni kushauri ambapo hamjaweka mambo sawa. Na mimi kabla sijaanza kuwashauri, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa nchi yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri njema ya kizalendo anayoifanya kwenye nchi yetu. Nadhani sisi sote ni mashahidi. Rais wetu amekuwa muungwana, amekuwa mvumilivu, amekuwa mstahimilivu, amekuwa kiongozi mwema kabisa kwa nchi yetu. Na nadhani Watanzania wanayaona yote anayoyafanya, na 2025 watafanya kinachopaswa kwa kumwagia kura. Na mimi kwa niaba ya watu wa Sumve niseme kwa yote aliyoyafanya mama rais wetu, tutampa kura nyingi sana. Kama zitatokea chache za kutokupata basi itakuwa bahati mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu ameonyesha uvumilivu mkubwa sana, usikivu, kwa kuruhusu mambo mengi ambayo yalikuwa yamezuiliwa hapo kabla. Mimi naweza nikatoa mfano, vyama vya upinzani vililalamika kuhusu mikutano ya hadhara, kuhusu mambo ya demokrasia na nini. Amewaruhusu, wameanza mikutano ya hadhara, wanasema wanavyosema, lakini kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya sasa, bahati mbaya sana sera za kusema, zile za kusema sera zimeisha, kwa sababu kazi nzuri inafanywa, wameruhusiwa. Sasa nafikiri wamehamia kwenye matusi, kwenye kugawa nchi, kwenye udini na ukabila, na hivyo ni sifa za watu ambao wanakuwa wameishiwa sera. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio makubwa ya Mheshimiwa Rais, kufanya kazi nzuri mpaka wanaompinga wanaishiwa sera. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi hiyo nzuri. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu. Wabunge hapa tulisema, tukashauri kuhusu kikokotoo. Nadhani mmeona kupitia bajeti hii kuna mwelekeo wa usikivu na mabadiliko kwenye kikokotoo. Kutoka ile 33 kwenda 40 ni hatua kubwa, lakini sisi kama wabunge, mimi najua bado ninalo jukumu la kushauri serikali yetu ya CCM iendelee kulitazama jambo hili, kwa sababu chama chetu ni cha wakulima na wafanyakazi. Tufanye zaidi, ikiwezekana tufike ile 50 iliyokuwepo, na ikiwezekana wale ambao tayari walishashughulikiwa na kikokotoo, hii nafuu iliyopatikana iwapate wakati huo tukijadili namna ya kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naomba sasa nijielekeze kwenye kuzungumza mambo yaliyoko kwenye jimbo la Sumve. Sisi watu wa Sumve tunayo shukrani kubwa ya kimaendeleo kwa rais wetu. Tulikuwa tuna mambo machache nitayatolea mfano ambao tulikuwa tunayalilia na ameyatekeleza. Wakati yeye anaingia madarakani na mimi nakuwa mbunge, Sumve ilikuwa na vituo vya afya viwili tu, lakini leo tunazungumza viko vitano. Kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, na sisi watu wa Sumve tunashukuru kwa hilo. Lakini tulikuwa hatujawahi kuona mradi wowote wa kuleta maji ya Ziwa Victoria na hayakuwepo. Tuko kwenye mkoa wa Mwanza, lakini radha ya yale maji hatuijui. Lakini kwenye uongozi wa Rais Samia ametupatia mradi wa bilioni 39 unatoa maji Misungwi, unapita Kolomije mpaka Sumve, mpaka kwenye jimbo zima la Sumve kupata maji ya Ziwa Victoria. Lakini ametoa mradi mwingine wa maji ya Ziwa Victoria unatoka Hungumarwa kupitia jimbo la Mheshimiwa Mashimba Ndaki mpaka Malya kwenye jimbo la Sumve. Hii ni heshima kubwa kwa watu wa Sumve, lakini mambo mengi kwenye sekta za elimu na barabara za vijijini yamefanyika. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo. Sasa serikali ya CCM ni sikivu, na mimi ni mbunge wa CCM na ni mbunge wa jimbo la Sumve. Sasa niombe na mimi yale ambayo hayajatekelezwa ni shauri namna ya kuyatekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuwa hapa, nadhani kama huwa tunasikilizana vizuri, nimekuwa nikizungumza shida kubwa sana iliyoko kwenye jimbo la Sumve. Siasa ya Sumve ni barabara. Nimekuwa nikizungumza kweli kuhusu siasa ya Sumve ya barabara. Nimekuwa nikiwaambia kwamba historically, labda leo Mheshimiwa Mwenyekiti unipe nafasi nitoe elimu kidogo. Jimbo la Sumve na wilaya ya Kwimba ni moja ya maeneo ya kiutawala makongwe na mama kwenye nchi hii. Wakati wa ukoloni tulikuwa tuna mkoa wa Nyanza Province, ulikuwa na wilaya za Mwanza, Musoma, Bukoba, Shinyanga na wilaya ya Kwimba. Wilaya ya tulipopata mkoa wa Mwanza, wilaya za mwanzo ni Geita, Mwanza, Ukerewe, Kwimba yenyewe pamoja na Geita. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kwimba ni wilaya kongwe, imezaa wilaya ya Magu, imezaa wilaya ya Misungwi na ina mjukuu anaitwa Busega. Ni wilaya kongwe kweli kweli. Lakini ninavyozungumza hivi mimi mbunge nayetoka Kwimba, jimbo la Sumve, wilaya ya Kwimba ni wilaya pekee kwenye mkoa wa Mwanza ambayo haijaungwa na makao makuu ya mkoa na barabara ya lami. Na sizungumzi leo, nimekuwa nikizungumza kila mara na kusisitiza, wakati mwingine nakasirika, wakati mwingine nakuwa mpole, nikiwaeleza ninyi ndugu zangu wa serikalini kwamba kule Sumve tunaomba mtujengee barabara ambayo hatujajiahidi sisi, tuliahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi na mimi niliiuza. Barabara inatoka Magu inapita Bukwimba inaenda Ngudu mpaka Hungumalwa kwa kiwango cha lami, na ni barabara ya kilomita 71 tu, ni barabara sio ndefu sana, kwa sababu yapo maeneo mengi yanajengewa hizi barabara tunaona, na wengine mpaka zinabanduliwa. Tumeona mwaka huu janga la mafuriko limezoa lami za watu, wakati wengine wanazolewa lami na bajeti inahamishiwa kwenye kuzirudishia zile lami. Sisi hatuna jimbo la Sumve hata milimita, yani sijui tunaelewa tukisema milimita, sentimita ni kubwa yani kwa milimita. Hatuna hata milimita moja ya lami Sumve, na sisi ni Watanzania. Na mimi hapa ili nimelisema kwa mawaziri wote wakiwepo. Nilianza na mzee Chamulio, akaniahidi, ahadi haikutekelezwa. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri akanidanganya. Nikaja hapa Profesa Mbarawa nikamuomba, akaniahidi, ahadi haikutekelezwa. Kwa hiyo lugha ya kistaarabu ni kwamba alinidanganya. Lakini sasa nina imani na Bashungwa, hujapata nafasi ya kunidanganya, naomba usinidanganye, naomba unijengee barabara. Na mimi kule watu wana kama watu walivyo watu wengine, nilikuwa naona kule Mtwara umefanya kazi nzuri sana wakati wa haya mafuriko ya kuwafikia watu na kuwatia moyo na kurekebisha miundombinu, lakini hao uliokuwa unaona lami zao zimesombwa, sisi hatuna kabisa. Sasa hii nchi haiwezekani wengine wanarudishiwa zilizosombwa, mwingine hana. Wasubirie hao waliosombewa lami zao. Sisi ambao hatuna hata lami ya kusombwa na mafuriko tuwekewe, ili na sisi walau ije isombwe tuone kwamba lami huwa zikisombwa, this is what happens. Lakini tukiendelea hivi, sasa hivi nimeona bajeti unarudishia kwa wale waliosombewa lami zao. Sisi bado hatuna. Tufanyeje? Turushe ngumi humu? Kaka yangu Mheshimiwa Mwigulu, umewahi kuniahidi hapa mpaka ukaniambia unachukua mkopo kunijengea, hamna kitu hujajenga brother. Sasa naomba. Mimi sasa hivi imani nitakayoamini hapa ni kuona magreda yako Sumve yanajenga lami, kwa sababu ahadi nimeshapewa na Mheshimiwa Katimba. Leo wewe ndio waziri mkuu wetu, nikwambie Si ndio wana kaimu? Mimi nakushtakia watu wa Sumve tumedanganywa sana kuhusu barabara na mbunge wao. Sasa niseme nini humu? Kama utaona uvivu kwenda kwa waziri mkuu na mawaziri sini ya kina Jenista hapo, kuna Simbachawene hapo nyuma, wanisaidie. Sisi tumedanganywa sana. Tunaomba sasa na sisi tujengewe barabara yetu. Yaani sasa inafika wakati tunaona sasa sisi
Taarifa.
Mheshimiwa Hamisi, taarifa.
Na nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Siku hiyo wakati anaahidiwa lami na Mheshimiwa Mwigulu, mimi nilikuwepo. Lakini pamoja na kuahidiwa lami, vikao vyote vilivyokuwa vinafanyika vya marais wakati ule anagombea Mheshimiwa Mkapa aliahidi lami ya kutokea Magu kwenda Hungumarwa, mimi nilikuwa Ngudu kwenye mkutano wa hadhara. Lakini akaja akaahidi Mheshimiwa Kikwete, nilikuwa tena Hungumarwa kwenye mkutano wa hadhara. Kaja akaahidi mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alikuja Kwimba, niko kwenye mkutano wa hadhara. Sasa kama ahadi za viongozi wa serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, hazitekelezwi, wasiwasi wangu ndio unakuwa mkubwa, kwa sababu ni ahadi ya viongozi wa serikali. Naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Kasalali, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Hamisi Tabasamu.
Naipokea kwa heshima kubwa sana taarifa ya Mheshimiwa Tabasamu na ninasisitiza, ndio maana nimetaja jina cheo cha waziri mkuu, kwa sababu mimi wakati naomba kura pale Sumve aliyekuja kunishika mkono ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na yeye akasisitiza kwenye ahadi iliyokuwa imetolewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais wakati ule alipokuja Sumve ya kujenga barabara ile, akasisitiza itatekelezwa. Sasa tuko bado kwenye hatua za mwishoni mwishoni. Hebu jamani tufanyeni hili tulimalize. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo barabara ya msingi sana kwenye uchumi na utalii wa kanda ya Ziwa, barabara ambayo inatoka Bujingwa au Fulo inapita Nyambiti inaenda Malya na baadaye inaenda Maswa kwa Mheshimiwa Nyongo. Bahati nzuri Mheshimiwa Nyongo sasa uko kwenye mipango. Barabara hii ni muhimu sana kwenye kufungua mbuga za Maswa na utalii wa Serengeti ya Kusini. Barabara hii imeahidiwa kwenye ukurasa wa 78 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sote tunajua tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na kuombeni sana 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 viongozi wangu, Sumve ni barabara, siasa za Sumve ni barabara. Sasa na ninyi mko hapo kutekeleza hilo. Wakati wa kitubio mtubu kama mliwahi kutudanganya, mwende mkatujengee barabara yote, sio kipande, yote, na sisi tuanze kukanyaga lami, maisha yaendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naahidi kama nitathibitishiwa kwamba sidanganywi tena, nitaunga mkono bajeti hii.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM.